Sasa waheshimiwa wajumbe, baada ya kupata barua ya Makamu wa Rais, tukahangaika kutafuta.
Naam, mtazamaji wangu, kwa hivi sasa sio siri tena, bali pengo lake Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi katika serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni pengo ambalo linazidi kumpa kipindi kigumu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuteua kiongozi sahihi, kwani pendekezo lililokuwa limeweza kupendekezwa naye Rais mstaafu Jakaya Kikwete ni Tulia Ackson, ambapo ameweza kuweka hadharani kwamba nafasi hiyo hakuwahi kuitamani wala hayuko tayari kuingia katika serikali ya CCM kwa mara nyingine baada ya kujiuzulu wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ila mtazamaji wangu, kabla nikufahamisha zaidi, kwanza kabisa itakuwa ni jambo jema iwapo utaweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, taarifa inayozidi kugonga vichwa vya habari leo hii ni kauli nzito ya Tulia Ackson, kwani Tulia Ackson hajaweza kuonyesha nia ya kujiunga na serikali ya CCM kwa mara nyingine, kwani Tulia Ackson ameweza kuombwa kujiunga na serikali hii kwa nafasi yake Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, ila Tulia Ackson ameweza kuweka hadharani kwamba hayuko tayari kujiunga na serikali ama kuingia katika nafasi hiyo, jambo ambalo linaonekana kuwa ni pigo kubwa kwa uongozi ulioko madarakani. Mtazamaji wangu, kwa uharaka ningependa tuweze kurudi nyuma kidogo. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2025, kiongozi aliyekuwa katika serikali ya CCM kuwa kwanza kuandika barua kujiuzulu na asingependa kuwa katika serikali ijayo ni Tulia Ackson. Kwa mara nyingine leo hii katika kikao ambacho kimeweza kuongozwa na Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete pamoja naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wakuu katika serikali ya CCM. Mtazamaji wangu, pendekezo lililokuwa limeweza kupendekezwa kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi chini ya siku 14 ambazo zimeweza kuratibiwa kikatiba, amini usiamini, pendekezo kuu liliweza kuwa ni jina lake Tulia Ackson, ila Tulia Ackson binafsi hajaweza kuridhia na hayuko tayari kuchukua nafasi yake Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi. Naam, mtazamaji wangu, kwa yale ambayo tunazidi kuyashuhudia katika serikali ya CCM kwa hivi sasa, moja ya sababu kuu ni kutokana na uongozi ulioko madarakani bado haujaweza kukubalika na mamilioni ya Watanzania. Hivyo basi inakuwa vigumu kwa kiongozi ambaye ataweza kuwa katika serikali hiyo iwapo kweli angependa kuhudumia wananchi wa Jamhuri ya Tanzania, serikali hiyo haitaweza kumruhusu. Na sote tunafahamu kwamba moja ya sababu kuu ya Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi kujiuzulu ni yeye kutofurahishwa na aina ya uongozi ambao unazidi kutolewa na viongozi wakuu wa serikali ya CCM kwa wananchi wa Jamhuri ya Tanzania. Vile vile, Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi aliweza kuwa katika hali ya hatari baada ya kughairi vikao vitatu ambavyo viliweza kuratibiwa na viongozi wakuu wa serikali ya CCM ama wa chama cha CCM. Mwisho wa siku, madhara makubwa tuliweza kushuhudia mpishi wake Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi aliweza kuaga dunia katika hali ya njia tatanishi. Hivyo basi, mtazamaji wangu, Tulia Ackson asingependa kuweza kuchukua nafasi ambayo kiongozi kama Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi ambaye ni kiongozi mwenye yuko na ajenda ambazo angependa aweze kuzifanikisha kwa mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania, ila ameweza kuzuiwa na uongozi ulioko madarakani. Hivyo basi ni dalili tosha inayozidi kuonyesha jinsi gani ambavyo hata kiongozi atakayekuwa akija kuchukua nafasi hiyo yake Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi lazima ataweza kuwa katika shinikizo la kufanya kazi kwa amri Ya viongozi walioko madarakani na sio kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi aliweza kuwa na utu wa kujali mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania. Hii ina maana kwamba kiongozi ambaye ataweza kutoshea katika nafasi hiyo ama pengo aliloweza kuliacha Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, itakuwa ni jambo la nadra Mheshimiwa Tulia Ackson kutoshea, kwani mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba Tulia Ackson ni aina ya kiongozi ambaye mara kwa mara anazidi kujali maslahi ya mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania bila ubaguzi wa mikoa ama bila ubaguzi wa vyama vya kisiasa. Hivyo basi, iwapo ataweza kupendekezwa kama ilivyoweza kupendekezwa na Rais mstaafu Jakaya Kikwete, kwa asilimia kubwa, amini usiamini, Tulia Ackson ataweza kulazimika kusitisha anayozidi kuyafanya mema kwa mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania na aweze kubadilika, jambo ambalo yeye binafsi hajaweza kulikubali ama kuwa tayari kulifanya. Sote tumekuwa tukishuhudia jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Tulia Ackson amekuwa akijitoa katika mikutano mbalimbali akifanya uhamasishaji sawia na ule ambao alianza kuufanya Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi kabla ya kutolewa madarakani. Tulia Ackson ni kiongozi ambaye ameweza kunyoka, ni aina ya kiongozi ambaye yuko tayari kwa katiba mpya. Katika katiba hii mpya ndiyo ambayo imeweza kuchangia Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi kuondolewa afisini. Hivyo basi, iwapo ataweza kukubali nafasi hiyo ama wadhifa huo wa kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, basi itakuwa ni mbinu ya kuhadaa Watanzania, kwani sote tunafahamu Tulia Ackson kwenye mwonekano tofauti kabisa na kile ambacho ataweza kuagizwa kukifanya katika uongozi huo wa serikali ya CCM. Pia kutokana naye hapo awali kutofurahishwa na yale yaliyoweza kujiri katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika uchaguzi mkuu, basi moja kwa moja hata kwa kile ambacho ameweza kukifanya Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi kwa 100% anakubaliana nalo. Hivyo basi, kwa yeye kuonyesha umoja kwa alichoweza kukifanya Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, moja kwa moja hataweza kujiunga na serikali iliyoko madarakani ili azidi kuonyesha wananchi wa Jamhuri ya Tanzania ambao wanaaminika kusahaulika na uongozi ulioko madarakani ya kwamba bado kuna baadhi ya viongozi wako tayari kuendelea kupigania Jamhuri ya Tanzania na kupigania mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania anayezidi kupitia kipindi kigumu kutokana na aina ya uongozi ulioko madarakani. Je, mtazamaji wangu, mtazamo wako ni upi kwa hatua yake Mheshimiwa Tulia Ackson kutokuwa tayari kuridhia nafasi yake Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kusubscribe, like, comment na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.